Penzi la Kevin na Loveness kwa sasa haliko sawa na chanzo kikubwa ni kifo cha Kendi. Ni baada ya Kevin kutambua kwamba Loveness alikuwa anajua yote ambayo yalikuwa yanamsibu Kendi na mpaka kupelekea kifo chake, na hili tukio limempelekea Kevin kushusha mapenzi kwa Loveness baada ya kutambua kwamba kulikuwa na nafasi ya yeye kumwokoa dada yake. Hivyo sasa Loveness anapelekewa lawama na Kevin, na sasa Kevin hahitaji tena mahusiano ya karibu sana na Loveness. Hivyo sasa tunakwenda kutazama katika kipande hiki hapa cha tamthilia kali ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi. Wakati Kevin anatoka kazini anakwenda kupokelewa na Loveness na baadaye anakwenda kuulizwa kwamba mbona umechelewa, lakini Kevin anakwenda kujibu vibaya na kumwambia kwamba umeanza kuwa kama mama wa mjengo, kwa sababu kile ambacho amekifanya Loveness ni kama mapenzi, lakini amekwenda kutafsiriwa vibaya, na baadaye Kevin anakwenda kumjibu hivyo kwamba anaanza kujiona kama mama wa mjengo, mama mwenye nyumba. Sasa kitu ambacho kinaendelea mpaka sasa, tunatazama Kevin anaingia ndani huku ahitaji shobo zozote na Loveness, huku Loveness anakwenda kumuuliza na kumwambia kwamba mimi haya yote nilikuwa nayafanya toka mwanzo, hivyo naendelea kuyafanya kwa sababu kila siku nilikuwa nayafanya. Na baadaye akaenda kumwambia kwamba nenda ukaoge, mimi na kuandalia chakula, lakini Kevin anaonekana yupo kimya, hahitaji kuzungumza chochote, na chanzo kikubwa ni kifo cha dada yake. Kwa hiyo tunaona mpaka sasa Loveness bado hawajakaa vizuri na mpenzi wake Kevin. Huko sasa tunatazama Boni anakwenda kuwatembelea, na wakati Kevin akiwa nyumbani akiwa ndani, huko sasa Boni na Loveness wakiwa wanapiga stori za hapa na pale. Tunatazama Kevin anakuja na kumwambia Boni, tuondoke twende tukazungumze nje. Sasa wakati wanazungumza hawa wawili, huku tukitazama Boni akienda kumuuliza Kevin kwamba kitu gani kinachoendelea, kwa sababu ameona utofauti katika hilo kwamba ni kama vile hawako sawa hawa wawili, ni kama vile kuna mgogoro ndani yake. Basi Boni anakwenda kumwambia Kevin, wewe ni mwanaume mwenzangu, hivyo nimeona hiki kitu ni kama vile sintofahamu, kwa sababu kuna kitu kinaendelea baina yako na shemeji, kwa sababu kama vile hamko sawa, basi naomba uniambie. Lakini tunaona Kevin kama vile anaficha ficha hivi, anakwenda kumwambia kwamba hakuna tatizo lolote. Baadaye tunaona Boni akikazia swala hilo na kumwambia tazama sana, hili jambo linaweza kukuletea majanga. Baadaye tunaona Kevin akaenda kupata kitu kutoka kwa rafiki yake Boni. Sasa chanzo kikubwa ni kifo cha dada yake. Hivyo sasa Boni anakwenda kuambiwa hivyo na baadaye kusema kwamba hili jambo kweli linaumiza, lakini usipeleke lawama moja kwa moja, kwa sababu hata haya mambo ambayo yanaendelea yanaweza kuwa mabaya baadaye endapo usipokuwa makini. Huku sasa Kevin anazungumza hayo akikumbusha na mambo yaliyopita, kwa sababu yeye alihitajika kufunga ndoa na Tina, lakini chanzo kikubwa cha kuyumba ni kuingia katika mahusiano. Baadaye Boni anamwambia kwamba hayo hayo ambayo yamekutokea kwa sababu haukujali, hivyo inaweza kukutokea kwa Kendi, kwa maana kwamba kwa Loveness, kwa kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo anakwenda kumwambia kwamba kwa sasa akumbuke wale alionao na kuwapa thamani. Sasa tunaona hapa akamwambia kabisa kwamba unaweza ukacheza na wengine wakaingia wakambeba huyo mpenzi wako, huku tukiona Kevin akisema kwamba mimi siwezi kumwacha Loveness, mimi nampenda sana na najua na yeye ananipenda, japokuwa kuna vitu vingi tu ambavyo vimetokea na tunakwenda kukaa sawa hivi karibuni. Sasa tunatazama kwa upande wa Mzee Gamba, huku bado mambo ni moto kwelikweli, wanalala chumba kimoja mtoto na baba. Wakati huu tunatazama Mzee Gamba yeye amelala chini na mtoto wake akilala kwenye godoro, lakini baadaye wanaamka wakiwa hoi, Wakiwa wamechoka. Baadaye tunaona Tina akimwambia baba yake, tutalala hivi mpaka lini? Kwa nini baba tusinunue kitanda? Lakini baba yake anamwambia kwamba kama tumeshindwa katika swala zima la chakula chetu, je, hicho kitanda tutakinunua vipi? Kwa sababu pesa zimetuishia na hivi karibuni pesa ya pango itakwenda kuisha, mwenye chumba atakuja kudai pesa. Hivyo sasa na kuomba mwanangu uende ukatafute pesa. Baadaye sasa wazo likaja ni kwamba wana vitu vya thamani, kwa maana kwanza vile vicheni cheni, vitu fulani ambavyo vina thamani. Baadaye akasema mimi nitakwenda kuviuza. Lakini kitu cha kushangaza, wakati wanakwenda kufuatilia swala zima la vitu vyao vya thamani, kwa sababu yeye Tina anavyo pia na baba yake anavyo, wanakwenda kuangalia kwenye mabegi, hakuna chochote. Ni kwamba mke wa mzee Gamba amekwenda kubeba kila kitu, yeye amekwenda kuachia 100,000 tu. Na tunatazama hapa mzee Gamba bana anakwenda kudondoka, ni kama vile pressure inakwenda kumshika. Sasa Tina anakwenda kujiongeza na kusema kwamba anataka kwenda kutafuta kazi, lakini kuna vitu baadhi atakwenda kuviuza. Baadaye anakwenda kumtafuta Amosi ili aweze kumsaidia, lakini Amosi anakwenda kumuuliza kwamba kitu gani kinachoendelea baina yako katika maisha yako wewe, kwa sababu kuna kitu fulani kama vile unanificha. Baadaye tunaona Tina akifunguka mbele za Amos na kumwambia kwamba kuna changamoto iliyotokea na sisi mpaka sasa tumefilisika, kwa hiyo naomba uniuzie hivi vitu pamoja na simu ili niweze kupata walau pesa ya chakula. Baadaye tunaona Amos akichukua vile vitu na kumpa sana pole kile ambacho kimemtokea. Tunatazama kwa upande wa Kevin, mpaka sasa yuko ofisini na amepata faili juu ya matumizi, mapato na matumizi ya kampuni. Hilo faili ni la siri, hivyo Dennis hatambui kwamba lile faili limepatikana. Na tunatazama anamwita Boni na kumwambia soma hilo faili utambue kitu gani kinachoonekana, na baadaye anakwenda kumwambia mpaka sasa hii ni siri ambayo walikwenda kuificha na hili faili nimelipata. Sasa wewe tulia, tunasubiri ripoti kutoka kwa Dennis, yeye atazungumza nini katika ile ripoti. Basi tutakwenda kuifananisha mpaka tupate kile ambacho tunakihitaji, kwa sababu mpaka sasa tunatazama pesa nyingi zimevujishwa, pesa nyingi zimetumika visivyo kuwa sahihi. Kwa hiyo tunatazama hapa mpaka sasa Kevin yuko katika hatua ya kumkamata yule ambaye alifanya kile ambacho kistahili. Mpaka sasa amepata faili na tunaona mzee Gamba bana bado anahangaika kweli kweli. Kiukweli huruma tunamuonea kweli, kwa sababu alikipanda, basi tusubiri tu akivune kile alichokipanda. Sisi tunakuletea ujumbe wa siku kama ilivyo kawaida yetu sisi. Chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, gonga hapo ili uwe wa kwanza kupata video zote, movie kali. Subscribe tu chini ya video hii. Karibu sana na asante.